Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafilipi pale tulisoma jana, tupate kuendeleza kwa wale ambao wako pamoja nasi hapo jana. Basi tulikuwa tuangazia, labda ukienda pale kwa YouTube utapata part 1 yake, na tulikuwa naongea kuhusiana na funguo za kujibiwa maombi, funguo ambazo vitu points ambazo zitakufanya, hatua ambazo yafaa uchukue ili maombi yako yapate kujibiwa. Na jana tukajifunza, maana tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 4. Jana tulisoma tu mstari wa 4 ndio tukapata kutambua jambo moja, ni kwamba ni kufurahia wokovu, kushukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, kufurahia what you have. Maybe baada ya hapa tapata kujuza vile ambavyo basi mtu ukifika mahali ukatae, ufike mahali uanze kukasirikia kwamba hii jicho vile limeumbwa si sawa, madhara yake atakuwa nakujuza later. Kuna mtu amefika mahali amejichukia kwa sababu ni mnono, anajichukia. Kwa hivyo hayo tagusia baadaye, maybe baada ya kumaliza series hii. Lakini kwa leo basi niruhusu tuingie katika part 2 ambapo atakuwa anasoma mstari wake wa 5 kwamba unapofurahia wokovu utapata ya hayo. Jana tulijifunza kwa kirefu na kwa kifupi tu katika mstari wake wa 5, maana wakati mwingi unapata kwamba mtu, of course katika ile ya jana, mtu ambaye ameokoka na ana regret, anasema kwamba kama singekuwa nimeokoka we ungekiona. Na mwingine kumaanisha kwamba una regret kwamba umeokoka. Jambo la pili, unapata mtu anafika mahali anasema kwamba unajua nini, tangu tu niokoke ndio mashida haya yamenifuata. Kwa kusema hivi inamaanisha kwamba you're not proud of your salvation. Na hiyo basi ndio njia mojawapo inakuzuia maombi yako kusikika. Maana kama unafanya kitu ambacho you're not proud of, then mbona unapoomba ujibiwe? Kwa hivyo basi ndio swala tulijifunza jana. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze liko katika mstari wake wa 5. Maana acha tuanzie tu wa kwanza, wa 4. Basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena furahini. Alafu mstari wa 5, upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Naongea kuhusu upole. Upole wako. Wakati mwingi unapata kwamba wengi wetu tunampenda Kristo, wengi wetu tumeokoka, tunasema Bwana asifiwe, tunasema hayo yote ambayo tunasema, lakini ukiangalia hatuna upole na watu wote. Upole huu unamaanisha nini? Unapata kwamba kuna mtu mmoja alisema ukitaka kujua kwamba huyu mzee ameokoka, uliza mke wake. Ukitaka kujua kwamba huyu mke ameokoka, uliza mme wake. Maana hao ndio wanaelewa zaidi. Lakini Biblia inaongea si kwa hao tu, inasema upole wenu ujulikane na watu wote. Do you know at times kizuizi cha maombi ni wakati wewe mama kwa ploti umeamua wewe ni kisirani, unagombana na watu wote, yani watu wanakujua kama mama kisirani. Unapofanya hivyo, imagine umegombana na jirani, mmevurugana, alafu ndio huyu jioni imefika, kabla uende ulale umepiga magoti, unamwomba Mungu. Do you think utakuwa na breakthrough? Kisa na maana ni kwa sababu wakati mnapokorofishana na huyu mama, mnagombana na huyu jirani yako kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, utapata kwamba wakati unapoomba yafaa uombe mpaka uombe majirani, maana kasheshe moto ukitokea kwa nyumba ya jirani itakuathiri pia wewe. Lakini kwa sababu mmekorofishana, huwezi ukamwombea huyu mama, una kinyongo na yeye. Nakumbuka kwenye Biblia maandiko yanasema kuna mmoja alienda kutoa dhabihu na akaambiwa, kabla utoe dhabihu iache hapo, enda upatane na yule mlikosana kwanza, ndio uje utoe dhabihu yako. Kwa hivyo wewe unataka Mungu akusikize, maana sasa hivi hatuendi kutoa dhabihu kwamba tuenda kutoa sacrifice, tuchinje mbuzi, kondoo, tutoe sacrifice. Dhabihu ni unajitolea wewe kama dhabihu, unajitolea mbele za Bwana, unajitolea kuomba, piga magoti kuomba. Lakini unapopiga magoti bado hujapatana na jirani yako. Mlikorofishana. Ndiposa Biblia inasema kwamba upole. Kwa hivyo ili maombi yetu yasikike, ili maombi yetu yajibiwe, tunahitaji kuwa na upole na kila mmoja. Ninasema kwamba si tuwe tuna upole. Upole wetu ujulikane. Kila mmoja akiangalia anasema, ai, huyu Mungu amemsaidia. Yaani aone, ikuwe ni ushuhuda kwamba akikuona hivi anaona kweli mtu ambaye amenyenyekea mbele za Mungu. Kwa hivyo unapata wewe ni kisirani kwa mke wako. Wewe unaenda unatandika mke wako kofi 1 2 3 kwa sababu mmetofautiana. Unapomnyorosha hivyo na mko naye kwa nyumba, huo mkono ndio kama priest of the house, yafaa umwekelee mke wako ukimwombea. Huo ndio mkono unamwekelea hata supersonic speed, unamchapa kofi, mama anatoka pale akilia. Mungu husikia kilio kama hicho wakati mwingine. Kwa hivyo nawe pia unapoomba, je, unadhani kwamba kama priest of the house Mungu atakusikia? Unasema Mungu tubariki na fedha, unadhani hizo fedha zitakuja? Hazitakuja. Kwa hivyo wakati mwingi tumekosa, tuna kelele na watu, ndio hali ambayo imezuia maombi yetu kujibiwa.
Wazazi wako, kwa sababu baba alikukataa ukiwa mtoto, yes, ni makosa, is not right, but whether you like it or not, damu yake ina run kwa veins zako. Yeye ndiye baba yako, hata kama alikukana ni baba yako. You need to accept that. Alikukana ndio, God purpose, aliruhusu with a reason, either known to you or not known to you, lakini achana nayo. Usimkasirikie, usigombane naye. Kila wakati simu ni matext, umtumia text mbaya mbaya, akipitisha kitu na mjibu vibaya. Babako ni babako, baba ni baba, hata kama alikutenda maovu. Biblia inasema kwamba baba, haijasema baba ni baba wakati ambapo ametenda mazuri tu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, nimegusia mifano michache tu. Pale kazini umekosana na kila mtu, kwa sababu wewe ni kiongozi lazima ukorofishane na watu, kwa sababu wewe ni mdogo wao mdogo lazima usumbuane na wengine. Kila mmoja wetu, wanasiasa wote wale, tusifike mahali pa kukorofishana kila wakati unaongea vibaya kuhusu president, mara oh nini unatukana yeye kwa mtandao na kadhalika. Hey, amewekwa pale na Mungu bana. Tuache upole wetu julikane na watu wote. Watu wote kumaanisha waliookoka na wasiookoka, kumaanisha viongozi na wasio viongozi, kumaanisha wanasiasa na wachungaji, yaani kila mmoja upole wetu ujulikane nao. Mungu akusaidie kwamba upole wako ukapate kujulikana na watu wote. Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako, tusaidie. Wakati mwingi Baba tuna hasira, wakati mwingi Baba kuna mambo mengi tu yanatusumbua, tunafika mahali Baba tuna mahasira ambazo tumeshindwa control. Mfalme tusamehe, tuongoze Baba, ili Bwana maombi yetu akapate kujibiwa. Baba tuondolee hali hii na tusaidie Baba, tukutumikie kwa roho na kweli. Asante Baba kwa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema, na kumbuka basi tutaingia katika part 3 hapo kesho. Tutakuwa naendelea kupata kujua nini kingine ambacho kinazuia maombi yetu kujibiwa, na Mungu awe nawe. Na katika yote, may you put it in practice. Najua kwamba Mungu atakutendea, utaona muujiza akikutendea baada ya wewe kuepukana na haya yote. Ngoja tumalizie part hizo zote, alafu ujaribu uweke kwa matendo, na najua Mungu atajibu ombi lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii for more, ndiposa napo upload unaweza unajulishwa kwamba Mandala ameupload kitu fulani, na una click tu unaipata kwa haraka na unapata kuhimizika. Kwa hivyo part 3 ni kesho. Kwa hivyo hata baada ya kuwatch hii, make sure umesubscribe. I mean, umesubscribe. And hapa chini tu imeandikwa, ni rahisi. Hapa chini imeandikwa subscribe. Kwa hivyo kila ambacho unafanya, unaenda tu pale chini alafu una subscribe. Hapa chini, samahani, hapo chini tu kuna andiko subscribe, click kwa hiyo subscribe, alafu hapo kando kuna kakengele hivi, click kwa hiyo kengele na Mungu atakutenda wema. God bless you. Mi hapa ni VMM na kupenda zaidi. Shalom.